Yo guys, sasa wakati huu wacha niwaambie kitu moja. Sasa ile kanisa ya Kanyari, washirika wa Kanyari sasa ndio wameanza kufunguka macho sasa. Ni kama pia wamekuwa wakiona zile vitu watu wanaulizana huko kwa mitandao eti kwani wale watu huenda kwa ile kanisa ni macho hawana, ni masikio hawana, wasikize zile vitu zinaendelea pale, hawawezi act, kwani wako brainwashed ama ni nini shida? But guys, you won't believe what happened. Imagine Marion Naipei yule tu mmoja, yule tu mmoja ambaye aliokolewa na Kanyari akamleta kwa kanisa yake akamsafisha, sijui akamlipia rent, sijui akamfanyia nini, na after all that anamwaibisha huko kwa mtandao. Washirika wamemkataa na wamesema hawamtaki tena kwa ile kanisa. Wajamani, Naipei, poor poor Naipei, what will you do? Yo, so guys, welcome, subscribe, like, comment and share this video. Yeah, so watu wangu, hapo jana Marion Naipei, yule paka wa msituni ambaye alikataa kuchange, na after amekataa kuchange tukamuona amesema kuwa hatairudi kwa ile kanisa ya Kanyari, na after kukakaa akajirudisha tena pale akaomba msamaha na akarudi. So hata hatukukaa sana ndio Marion Naipei akakuwa admitted, akalazwa hospitali juu ya pombe. Sasa juu ya hizo matabia alikuwa anafanya na manzi wa Mombasa, sijui ana kiss msichana, wananyonya na ulimi, sijui wanafanya nini kwa na wanapost hizo videos. Washirika wa Kanyari, zile vitu na ambazo alikuwa anapea wale washirika, unapata hawajui kitu inaendelea, ni kama amewacha kuwapea cause right now wamefunguka macho. Sasa after Naipei amekuja pale kuomba msamaha, hebu angalieni hiyo video.
Na tutapiga na yeye.
After Naipei amekuja pale kuomba msamaha, washirika walikuwa na shout, wanasema hapana, hapana, hatumtaki. Mpaka Kanyari ikabidi aulize ni wangapi wanataka Naipei, watu wakakataa, ni wangapi hawamtaki. Yani kila mtu hamtaki pale kwa ile kanisa juu ya tabia zake, mpaka imefika to a point Kanyari anasema kuwa eti atafanya hata ile kiti yenye anawania, ile kiti anataka asipate juu anaenda kwa campaigns, watu wanaanza kumwambia hapana, zile tabia tunaona na ule msichana unaita Naipei, ukisema ati utamsaidia abadilike, hizo nazo hatutakuchagua. So pia yeye ameanza kupatwa na ile uoga, na ndio maana alikuja akaconfront Naipei mbele ya kanisa. Na ukisikiza sauti ya Kanyari haikuwa sauti ya huruma, haikuwa sauti ya kufurahisha vile anachekanga pale, alikuwa serious. Like pia hiyo kitu ina pain, ni vile tu hataki kuonyeshana. Na kwanza amesema ataonyesha Naipei upendo ingine hata kuliko yenye alikuwa anamuonyesha. So msichana amesema ati ata change. So tuko huku, kazi yetu ni kutuma macho. Kazi yetu ni kutuma macho. Mimi na we, mimi na wewe. Tuone kama ipaka itabadilika. Hmm? Simuliona rafiki yake Manzi wa Mombasa pale, watu walikataa kwanza, hata sasa Naipei. Watu wamekataa Manzi wa Mombasa hata akiomba ile msamaha kabisa kabisa. Mpaka akaibika, ikabidi arudi akakae chini. Na kuna kitu watu wanasema. Watu wanasema kuwa tuna blame Naipei sana na hatuangalii huyu Manzi wa Mombasa ndio anaharibu Naipei. Cause watu wanasema kuwa there was a time Naipei alikuwa ameanza kuchange, hakuwa na hizi matabia tabia. But vile alikuja akashikana na huyu Manzi wa Mombasa ndio alianza kufanya vitu kwa kama hizi. Hata hii wakati yenye anaenda kulazwa hospitali, huyu manzi ndio alikuwa anampea pombe. Ye mwenyewe halewi, ye mwenyewe ndo it's like anamwambia kunywa kunywa kunywa, na yeye ako pale. Hataki kulewa, hataki kupea hata ule mpenzi wake mwingine. So sijui aim yao ni kuharibu msichana, hatuelewi. Na watu wameonya Naipei, stay away from this lady. Aski maneno. Na ni kama pia Kanyari mwenyewe anaogopa ku call out Manzi wa Mombasa na kumwambia stay away from Naipei. Zile siku Naipei atabaki peke yake, atabadilika huyu msichana. Hmm? Guys, mnasikianga tukiambiwa that bad company ruins good morals. Hiyo wakati Naipei alikuwa ameanza kuchange. Sasa vile alikuja akashikana na huyu manzi, mambo yake yote ikaanza kuwa dark dark dark. Ikaanza kudidimia, akaanza kurudi na nyuma, akarudia pombe serious. Eh? After.
Kusema sasa sitakuwa nafanya, sitakuwa nafanya. Vituko zikaongezeka kwa mtandao. Eh? Sasa ndio huyo amekataliwa kwa kanisa. Aibu, aibu. Mpaka ni kama alikuwa tu anajua watu wamekasirika, watu wako na hasira na yeye. Juu hata ile nywele alikuwa amevalia ilikuwa nywele ya kufunika uso. Hakuwa anataka kupatana na washirika face to face. Hmm? Imagine. Hiyo shame yote mbele ya wale watu wote walikuwa pale. Wakikwambia wakutaki, enda kwanza badilika, alafu ukibadilika urudi. Lakini nasemanga sometimes huyu Kanyari ndo ana entertain watu. Angewafunza lesson. Mtu akikataliwa amekataliwa. Watu wamesema ukae miezi 2 nje uchange, enda kaa hizo miezi. Tabia kama hizi hazingekuwa. Lakini sasa watu wanasema hawamtaki, yeye anasema atamuonyesha more love than before, than he used to. So ni kama anamu encourage. So anajua hata akifanya vituko atarudi tena kuja apologize, aendelee na vituko zake. Mimi naweza sema Kanyari ndio entertainer, ana entertain watu. Ni nini kati yao? Kuna siri gani kati yao yenye Kanyari hataki kuside na washirika wake? Hata kama kwa Biblia kuna ule mtu tu, kuna mtu tu alikuwa amefanya mambo mingi machafu, lakini hakufukuzwa kwa ile kanisa. Hakufukuzwa kwa ile kanisa. Na tusemi kuwa Marion atafukuzwe. Ni vile tu sometimes inabidi tu mtu kidogo tu unakuwa mkali kidogo, at least unamuonyesha hapa hakuna machezo, hapa hakuna machezo bwana. Kuna pia rules. Mtu afuate rules. Ama you guys, what do you think? Because maybe naweza kuwa mimi mwenyewe ndio tu na exaggerate hizi mambo zote, ama you overthinking ama ni nini? Kanyari angeside na washirika wake, ama ile decision alimake ilikuwa the right decision? Because you remember ile wakati ingine alifanya tu kitu the same same, akakuja akamsamehea akarudi. After kurudi, si ndio sasa alienda kufanya hizi vitu kwa alikuwa anafanya live, kunyonyana hapo na mwanamke mwingine kwa mdomo. Jamani, jamani, eh? So tunangoja tuone. Sisi nimekuambia mimi na wewe kazi yetu ni kutuma macho. Tuko tuone ile paka ya msituni kama itabadilika. Ile paka ya msituni kama itachange. Imesema itaacha pombe. Wacha tuone kama itaacha pombe. Wacha tuone kama tena atarudi kwa hizi vituko vituko za kulewalewa akiwa amefungua live. Hata kama ni kulewalewa huko behind the matent huko, usionyeshe watu, usichukue kamera uanze kujishoot and then upostie watu. We. Lakini pia tuna kitu moja tunapaswa tuelewe. Mnajua Kanyari ni mtu wa kazi yake ni content. Na mnajua kwanza si yako kwa politics, yako kwa siasa, kuna kiti anatafuta, so lazima jina yake tu ifloat. Hao watu hawezi wafukuza, na ndio maana mmesikia ameambia Naipei atamuonyesha more love, kwa anajua tu Naipei akishaenda atapata mtu wa kushindanga akimtrendisha kila wakati. Pia yeye usidhani ni mjinga, anajua kitu anafanya, anajua kila kitu anafanya. Anyways, kama washirika pia wameanza kuamka, hiyo ni kitu poa. Kwa tulikuwa tunashindwa au wenye anaendanga kuhubiria waonangi hizi vitu ama ni nini anawapeanga, lakini sasa wameanza kufunguka macho. Sasa ile kitu alikuwa anawapea imeanza kuisha nguvu, watu wangu. So stay tuned, like the video, share, subscribe kama bado hujasubscribe, and tupatane kwa the next video, and just share your views pale kwa comment section. What do you think? Do you think what washirika vile walisema ilikuwa kitu poa, na pia vile Kanyari alisema atamfukuza atamshow more love, pia ilikuwa the right decision? Let me know. Bye.